Kusema amekuja fulani mwenyewe, fulani mwenyewe, kwa unasema kwamba kaja nafsi yake. Hapo kaja vipi? Nafsi yake, kuonesha kwamba hii nafsi yake, je, ni kitu ambacho kina umbile? Chafa vizuri hapo. Sasa kwamba tunasema kwamba kaja mwenyewe, sawa, tunasema hivi sisi chetu, fulani kaja mwenyewe. Kisa mwenyewe maana yake kaja nafsi yake, hajamtuma nani? Hajamtuma mtu. Je, ikiwa ni hivyo Mwenyezi Mungu anaweza akasifika na sifa ya nafsi?
Naweza kidogo kusema.
Naam.
Hii inakuwa ni taukidi.
Nakubali. Taukidi, lakini taukidi juu ya nini?
Yake Mwenyezi Mungu.
Yeye mwenyewe. Kwamba yeye
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Yeye Mwenyewe.
mwenyewe.
Na yeye mwenyewe yeye hakutumia dhamiri, katumia nini? Nafsi. Sio vizuri hapo. Hii ni taukidi sawa. Lakini taukidi imekuja juu ya nini? Yeye mwenyewe, mwenyewe nafsi yake. Na ndio maana akasema mwenyewe nafsi yake. Sasa je, nafsi yake, neno nafsi sisi tunachukua vipi?
Neno la utupe kidogo kwa sababu nikitazama katika mtandao kuna Muislamu mmoja aliritadi, aliporitadi alizungumza aya hii sana na akawa kwamba ni question zake yeye mwenyewe. Lakini hebu tupe kidogo.
La ilaha illallah. Neno nafsi hili wana aqida wa tafsiri sehemu mbili. Kuna nafsi ambayo ni kitu. Kwa nini anasema kwamba ni jauhar? Kuna nafsi ambayo kitu gani? Ni jauhar. Halafu kuna nafsi ni kitu kinacho sifa ya wujud. Vizuri hapo. Kuna jauhar na kuna nini? Wujud. Mwenyezi Mungu sio jauhar, lakini yeye ni nini? Ni maujud. Kwa vile maujud, kalimatu wujud ndio wanachuoni wametafsiri kwamba nini? Ndio nafsi. Anarejea tena. Kalimatu nafsi, aliyetafsiri kwamba nafsi ni jauhar, huyu kakafuru. Kumwambia kwa Mwenyezi Mungu ni nafsi kwamba nini? Ni kitu jauhar, maana yake ni kitu ambacho kina umbile maalum, kinajulikana umbile maalum. Kwa hiyo itakuwa kaingia katika nini? Katika kufuru. Lakini anayetafsiri kwamba nafsi bi maana wujud, naam, Mwenyezi Mungu yupo. Kwa tuambia kwamba kullu wujudi nafsi, kila kile ambacho kinapatikana katika, maana yake kinapatikana katika ulimwengu kipo, neno kuwepo, basi nini? Ni nafsi. Alafu nafsi kwa sehemu mbili, kuna jauhar ambao jauhar ni viumba, alafu ghairi jauharia ambao hii ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa Mwenyezi Mungu yupo bila umbile maalum. Kwa tumetafsiri neno nafsi kwamba ule uwepo wake umetangazwa kwamba ni nafsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo, tupo, sio jauhar, lakini yupo. Kwa hiyo aliyetafsiri kalimatu nafsi kwamba ni wujud, tunaambia akapata. Aliyetafsiri kalimatu nafsi kwamba ni jauhar, huyo kafanya ingia katika kufuru. Inawezekana changamoto mkazipitia zinazungumzwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe nafsi, alipotambia kwamba kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu nafsin dha'iqatu al-maut wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Tumuzure hapo wanatembea sana jamaa kutuhangaisha. Kwa hiyo kullu nafsi, Allahumma salli, kullu nafsi dha'iqatu al-maut wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa Allahu nafs, lakini nafsi yenyewe nini? Al-wujud, laysa jawhar. Kwa Mwenyezi Mungu amesifika sifa ya nafsi, manake nafsi ni kule kuwepo kwake tu, sio nini? Sio jauhar. Ni sawa sawa na atakayemthibitishia Mwenyezi Mungu sehemu akasema Allahu ala al-arshi, Allahu fi sama, Allah, basi huko jambo moja kampa Mwenyezi Mungu mbili. Sawa? Sikia sana, Mwenyezi Mungu wapi? Uko wapi? Asema najua mwenyewe alipo, amsabiri Mwenyezi Mungu wapi? Mwenyezi Mungu haulizi uko wapi. Ili sasa maanake asli ya sala ni nini? Ni batil. Kabla hajaulizwa hii sala kupata jawabu, Ile kutoka ndani ya swali ile ni nini? Rongi sala kumuuliza Mwenyezi Mungu aina ya maana nini? Ya maana aina al-makan? La, Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba hizi jiha sita hizi, kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu na wapi na chini. Mnafikiria sisi tumejua kuliani kushotoni kwa kuwepo nini? Narejea tena. Sisi tumeweza kujua huku mbele, huku nyuma, kuliani, kushotoni, juu, chini, kwa kuwepo nini? Kuwepo kupatikana hii anga ya hewa, ndio sio?
Dunia.
Sasa hii anga ya hewa ni kitu ambacho kilikuwa hakipo na ipo. Tupo. Maana yake mbingu na ardhi ilikuwa ni kitu ambacho kijanja kidogo tu, hakika sehemu. Arshi yake ipo, imetawala katika nini? Wakana arshuhu ala alma, iko katika ya maji. Na Mwenyezi Mungu yupo. Wakati huo maji yako hakuna upande wa mashariki wala magharibi, kwa sababu tumejua mashariki na magharibi baada ya kuja mbingu na ardhi kupambanuliwa. Tukajua aha zikopelekwa ni wapi? Juu, na hapa tupo sisi kwa wapi? Chini. Halafu mashariki magharibi kupatikana nini? Kwa sababu ya mpambanio wa mbingu na ardhi. Kabla mpambanio wa mbingu na ardhi, kidude hichi kwa kipo mbingu na ardhi katika upande hajapambaniwa. Na yeye mwenyewe yupo. Utakuja kuthibitishia sehemu. Kwa Mwenyezi Mungu hana sehemu. Hata kwamba aya inakwambia Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilu mimman khalaqa as-samawati wal ula ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Tofauti yote duniani katika kalima tu istawa. Istiwa nini maana? Kumbe istawa maana iko sahihi, lakini watu wanaipona istawa maana yake wa shay'u tamamia. Sawa. Maana yake unapokwenda aya zote zitafute aya iliyokuja na kalima istawa hazipungui 32 mpaka 33. Zimekuja mwanzo kaumba si kitu gani kitu gani kitu gani thumma al-arshi istawa. Hakuna aya iliyoanza moja kwa moja tu istawa, la, isipokuwa kuna kuja kitu katengeneza hichi na hichi na hichi kisha istawa. Sisi tunatengeneza foundation, tofali hizo hapo, tunaweka kila kitu, tunawezeka, baadaye tunakuja mikingo ndio arshi. Kwa nyumba ili iwe nyumba, baada ya kushazeka lazima kufanya nini? Zinaleta ndio nini? Ndio hizo mikingo ile mitugo ya tu ni lazima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaumba mbingu, akaumba ardhi, baadaye akafanya nini? Thumma stawa ala al-arshi, akakamilisha kila kitu. Kule ndio alipofanya kukamilisha. Hapo na ndio maana hata mti unatoka katika ardhi umekuwa tepe tepe, baadaye unajitoza mpaka katika nini? Fastaghlaba fastawa ala suqihi, ukapata ugumu, halafu ukaweza kulingana na kukaa katika nini? Kigogo chake. Kwa hiyo istiwa maana ya tamam, sio kwamba istiwa yeye kakaa juu ya mbingu. Mwenyezi Mungu atupasishe kwenye Qur'an. Ukaenda kwenye Qur'ani mpate hata pamoja, kwa sababu ukienda juu anakuambia yuko. Amintu ma fi sama, huyo rabbi samawati wal ardi, kashuka kidogo akaja katika nakati. Baada ya hapo basi, huwa alladhi fi samai ilahu wa fil ardi ilahu. Tuko ngapi hapo? Yuko wapi tena?
Sasa hao wanaokuwa wanauliza Mungu yuko wapi, hawawezi kufahamu kwa wasikiliza.
Nitaka sisi. Huyu kuna mtu mmoja siku moja katika mjadala akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu yuko pale fulani na hivi na hivi na hivi. Sasa katika mjadala umeenda wewe, mwisho akaja akasema kitu ili kiwepo lazima kionekane. Tuko basi mjadala ule ukaenda, mpinzani akamwambia, we mwanamke we, mbona unahangaisha wanaume? Akasemea mwanamke, akaambiwa hey, mwanamke we, kwa dalili gani? Akaambia huna cha kiume nacho tuoneshe.
Haoneshe.
Si kila ambacho hakionekani hakipo. Jamaa amekaa huko wakaulizwa watu, vipi jamani, mwanamume kwamba mwanamke? Mimi mwanamume, tuoneshe basi nacho, tukione. Sasa angalia vile ilikuwa wanadamu, laiti engelivua nguo engeshushwa kwa sababu gani? Lazima na mbele watu rafiki yangu, lazima una kitu. Kwa sababu bana wafike kwa kwenye mjadala ushuke kwa sababu ni bole wewe.
Kwa tunakuangua mbele ya watu. Na akipinga sasa hoja yake itakuwa vipi? Batil. Ima aipinge hoja yake, ima akubali kwamba lazima ushushwe kwenye kidogo. Kama Msaudia mmoja na nani wa Sudani. Msaudia na Msudani. Msudani alienda katika kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaelekea kuelekea, akajatokea Msaudia. Akamwambia wewe elekea Kaaba, elekea kaburi ya Mtume. Huko ndio kuna watu waelekee. Basi ndio bwana akaenda pale upinzani, kuna siku hajafanya kosa ule, akapelekwa mahakamani. Kupelekwa mahakamani sasa, jaji yuko pande huu na kibla kiko huu. Sasa itabidi mhukumu amwelekee nani? Jaji. Mhukumu hajamwelekea jaji, kampa kichogo, akaelekea huku. Anaambiwa wewe unamzungumza na jaji halafu akaambia kwani jaji na hii kibla au Kaaba nani mtukufu zaidi? Akaambia sikizeni hoja ya Nabii Allah Ibrahim, mchukueni mkamfunge tu huyo. Hakuna mjadala tena, huyu mchukueni mkamfunge. Mjadala nini? Kwa hiyo hii ndio hali halisi inavyokwenda. Kwa hiyo aya ambazo kujithibitisha Mwenyezi Mungu kwa juu hazina ushahidi mkubwa. Kwa sababu gani? Ukiangalia sana wanachukua sana aya hizi halafu na hadithi ya nani ya Jabir alipotoka nani Muawiya, katika Muslim imezungumza sana. Muawiya akatoka wakati wa sala magharibi kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoenda kwa Mtume alienda na malengo kama matatu mpaka manne masala yake. Sala la kwanza alienda kwa Mtume, upana alimwajiri mwanamke kwa ajili ya kuchunga mbuzi wake. Mwanamke yule akafanya fanya uzembe, kwa kila siku ale mbuzi analiwa na nani? Mbwa mwitu. Akaenda mbuzi hatoki, wawili watatu wamechukuliwa. Siku moja akapata mashungani. Akapata mashungani, akamkuta mwanamke afanya kazi zake, mbuzi kawacha na akatembea kwa Mungu, akatokea mbwa mwitu akachukua kwanza, wa pili, akamfuata, akamkamata, akampiga mkono. Kumpiga mkono akatoka na jino mwanamke. Sasa ile kulialia huruma zikamjia. Akawa nifanye nini mpaka niweze kumpa kitu cha kuweza kumstarehesha, maana yake kuweza kumliwaza. Kwa nataka labda nimwachie huru. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika Muawiya, Mtume katika sala. Katika sala Muislamu akaingia ile Muawiya. Kuingia pale akaanza kufanya kishindo kwa nyuma. Anaanza kuokoa. Sasa Sayyidina Umar akaacha sala, itabidi afanye nini? Wamtazame. Kumtazama Muawiya akaanza kuwahoja, akasema haya, mbona mtu ya midicho kama hivi mnatazama kitu gani? Watu wakasirika. Kasirika, watu wakaendelea na sala. Mazungumzo Mtume anafanya anaswalisha, watu wanazungumza msikitini. Haya, kumaliza kusali Mtume akauliza, kuuliza nani? Watu baba hapa, tulieni, pita mbele. Akapita mbele ya Mtume. Kaambia wewe nani? Ambaye fulani. Au unasemaje? Amekuja hivi hivi. Akasema basi kabla hujauza masala yako nikwambie, katika swala watu hawacheki wala wazungumzi hivi, isipokuwa ni kiraa na sabila vitu vingine. Basi akaambia hebu sema chenyewe. Akaambia kwamba nimekuja na mwanamke nimemwajiri katika uchungaji wa mbuzi, lakini si katika siku kubidi kafanya uzembe, mbuzi wangu kalisha mbwa mwitu, nikampiga kwa sababu nataka nimwachie huyu, nifanye nini? Mtume akasema basi hebu mlete nimuone mwanamke. Sala pili akaambia Rasulullah, kwetu sisi kuna watu wana michoro ile wanaweka wanachora katika ardhi, wanaweka khati huku na huku, alafu wanasema hichi kitu fulani, huku tunatokeza hivi na hivi na hivi. Sasa Mtume akajibu akasema hata kama wafiki mchoro wake basi fanya kawafiki. Huyo ni hadithi nzito ambayo inazungumza sana, ambayo inaita ni ramli, tuache kwa milango yetu. Kwa hiyo akaambia mlete yule mwanamke, akapeleka yule mwanamke. Sasa yule mwanamke, riwaya nyingi zinasema hivi, mwanamke yule, kuna riwaya moja inasema ni bubu, hasemi. Riwaya moja inasema kwamba ajma, manake ni sio Mwarabu, lugha yake nini? Ni Kiajam, hajui Kiarabu. Lugha nyingine inasema kharsa, ni kiziwi manake. Kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anataka kumsemesha bubu, bubu anataka kuthibitisha kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, akafanya akamwambia katika nani Muslim, aina Allah. Hii riwaya nani? Ya Muslim. Fa asharat fi sama wa ila sama, akashiria. Haya, unafanya hivi nini maana yake? Allah mmoja, Allah kaa juu ukome. Hichi kwa sababu hichi Waarabu wamekita majina mawili, sababa na sabaha. Hapa hapa unatukana, hapa unafanya nini? Unasifu. Kwa hiyo akaashiria hii, huyu ni Muslim. Ibn Majah inasema atashhadina an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, fa asharat ila sama. Tirmidhi inasema kwamba man ta'budi, fa asharat Fi sama. Yani imekuja hadithi, maana yake vitabu karibu viwili mpaka vitano, na kila hadithi imekuja katika sigha yake. Basi kwa wanawachuoni wenye fani zao, hadithi kama hii inaitwa hadithi muttarib, na hadithi muttarib ni katika hadithi dhaifu, haina nini? Jamani, kwa kuja na hadithi hii ni dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu hadithi muttarib imekuja na matamshi zaidi ya nini? Zaidi ya moja. Kwa vile imekuja matamshi zaidi ya moja, haitochukuliwa kwamba maana hii ndio asahi kuliko nyingine. Moja kwa moja hadithi ya ittirab ni hadithi dhaifu, haina hoja kabisa, inatupa upande. Tayeb. Sasa asharat fi sama, hii imekuja ishara kwamba ni mwabudu nani? Ni Allah, sio kwamba yuko wapi? Yuko mbinguni. Sasa wanasema kwa nini Mwenyezi Mungu anasema kwamba muachie huyu ni muumini? Kwa sababu kaashiria Mwenyezi Mungu ni nani? Ni mmoja. Hapo. Kwa hiyo hadithi hii maana yake kuna watu wametunga mjadala kama hivi. Hadithi moja tu, hadithi jaria ule utashinda. Kwa hiyo watu wengi wanakuja kuashiria kwa Mwenyezi Mungu kwa juu, waleta hadithi ya jaria alafu na aya hizi ambazo zina nini? Zina ndani yake ishtibah. Lakini usahihi, Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu. Anayemfundisha Mwenyezi Mungu sehemu atajua mwenyewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa atakapomweka, kama akamweka juu au akamweka chini, lakini Mwenyezi Mungu yupo, hana sehemu wala hahitaji sehemu, kwa sababu kabla ya kuumba sehemu yeye yupo. Hii sehemu haijaumbwa yeye vipi? Yupo. Ikiwa sehemu haijaumbwa yupo, alikuwepo wapi? Ima ujikubalishe kwamba ad-dawr wa tasalsul katika wana mantiki kwamba alikuwepo katika sehemu. Kwa hiyo sehemu na Mwenyezi Mungu nani amekuja mwanzo? Ametangulia Mwenyezi Mungu, alafu sehemu Mwenyezi Mungu kuku na yeye, kuku na yeye kaja mwanzo nani? Utasema kuku na kuku atakuja bila yai. Na wote sema yeye haji bila nani? Bila kuku, na kuku basi hatokezi bila yai. Allahu a'lam. Kuna hapa sasa. Kwa ima Mwenyezi Mungu atangulia bila sehemu au sehemu kuja bila, kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo itakuwa wanaambia ad-dawr wa tasalsul, maana yake ni mzunguko mpaka utafika kutoka kwa na mate ufe bila kupata natija. Hii ndio hali halisi ilivyo, la ilaha illallah. Haya, kwa hiyo haifika mwisho vile. Haya basi tutaisimamia hapa. Kuna maagizo kidogo tu ya kesho inshallah, ili tuweze kuingia darasa yetu, ili tuendelee kesho kwa Mwenyezi Mungu. Watu wangapi?